Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ama U Media, nikiendelea kukuletea mwendelezo wa ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan mjini Vatican na kukutana na kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francisco mjini Vatican. Na tukumbuke kwamba uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Vatican ulianzishwa kunako Aprili 19 mwaka 1968 na Askofu Mkuu Pier Luigi Sartorelli akateuliwa kuwa ni balozi wa kwanza wa Vatican nchini Tanzania, utume aliyoutekeleza hadi Disemba 22 mwaka 1970. Uhusiano huu kama alivyobainisha Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 wakati akipokea hati za utambulisho kutoka kwa Balozi Ali Abeid Amani Karume wa Tanzania mjini Vatican, unasimikwa katika tunu msingi za amani, haki, mshikamano na uhuru, kwani haya ni mambo yanayopata asili yake kutoka katika utu, heshima na haki msingi za binadamu, daima ustawi, maendeleo na mafao ya wengi yakipewa msukumo wa pekee. Tangu mwanzo wa mchakato wa uinjilishaji nchini Tanzania, kanisa limekuwa mstari wa mbele katika kuchangia ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, hususani katika nyanja za elimu, afya, maendeleo na ustawi wa jamii, bila kusahau huduma ya maisha ya kiroho kwa watu wa Mungu nchini Tanzania na katika mchakato wa kudumisha amani ulimwenguni. Takwimu zinaonyesha kwamba Kanisa Katoliki nchini Tanzania linamiliki na kuendesha shule za awali 240, shule za msingi 147, shule za sekondari 244, vyuo vya ufundi, vyuo vikuu vitano, taasisi za elimu ya juu vitano na vituo vya vyuo vikuu viwili ambavyo viko chini ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti Mwanza. Vyuo vyote hivi vina jumla ya wanafunzi 31,000 pamoja na taasisi za afya ni 473, lengo likiwa ni kumhudumia mtu mzima kiroho na kimwili. Kuna uhusiano mkubwa kati ya shule zinazomilikiwa na kuendeshwa na Kanisa Katoliki pamoja na dhamana na uinjilishaji wa kina inayovaliwa njuga na Mama Kanisa katika mapambazuko ya uinjilishaji nchini Tanzania. Ili kutambua umuhimu huu, kuna haja kwanza kwa walimu, walezi na wanafunzi wenyewe kufahamu changamoto inayoletwa na kanisa kwa wakati huu. Shule na taasisi za elimu ya juu pamoja na vyuo vikuu vinavyomilikiwa na kuendeshwa na Kanisa Katoliki vimekuwa ni vituo vya majiundo makini ya vijana kiakili, kimaadili, kiroho na kiutu, kwa kuzingatia ubora na viwango vya kitaifa na kimataifa, ukweli ambao kamwe hauwezi kufumbiwa macho nchini Tanzania. Elimu bora inayotolewa na kanisa inalenga kuwajengea wahitimu uwezo wa kujiamini na kumudu ushindani wa kitaifa na kimataifa kwa kuwapatia elimu, ujuzi na uwezo wa kushiriki katika ujenzi wa Tanzania katika ujumla wake. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, ni kwa muktasari tu haya ambayo Baba Mtakatifu Francisco ameyazungumza pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan mjini Vatican. Lakini zaidi, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ili uweze kuyafahamu zaidi na zaidi ambayo wameyazungumza viongozi hawa, akiwepo kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francisco pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukisubscribe utakuwa unapata kile ambacho tunakirusha. Endelea kufuatilia mfululizo wa taarifa hizi kutoka Vatican, tukikushirikisha kupitia U Media ama Upashanaji Media. Kumbuka upo nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji.
Nikiendelea kukusii kushare katika mitandao mingine ya kijamii habari hii ili na wengine waweze kufahamu zaidi na zaidi, lakini kushusha ama kuacha komenti yako ni vema na haki, na yote yanakuwa ni kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Asante, bye bye.